Lakini naomba niwaambieni tu kwamba Mheshimiwa Miraji Mtaturu, kwa wale waliokuwa na mashaka mashaka sasa, oh, sijui mahakama kitu gani, ni mbunge halali wa Singida Mashariki. Mambo haya mengine mtayasikia wenyewe huko nje, sitaki kuyasema mtakapotoka. Si ndio leo tarehe 9 bwana? Au leo tarehe ngapi? Ndio maana tunasema hivyo. Mambo haya ukiheshimu mamlaka, ukashirikiana na mamlaka, huwezi kupata matatizo haya. Haiwezekani. Bahati mbaya spika hawezi kutokeza kila wakati kujibu kila mtu akienda kwenye mitandao huko, na mimi niko najibu, lakini ningekuwa najibu kila wakati sijui wangeweka wapi nyuso zao, kwa sababu majibu yapo. Bunge kama hili linaloendelea, wewe unaumwa lakini uko conscious, sio unaumwa kwamba uko mahututi kiasi hicho. Hivi kumjulisha spika tu, Mheshimiwa Spika, mimi sitaweza kuhudhuria bunge hili la 16 kwa sababu kama unavyojua niko hospitali, bado naendelea kuumwa, na karatasi cha daktari wako kiweza unakibandika pale, unanitumia, kuna ubaya gani? Si ndio taarifa umeshatoa? Hata ukipiga simu tu, si ndio taarifa umetoa? Hata ukiandika message tu, si ndio taarifa umetoa? Kwa hiyo mengine yote unafanya isipokuwa kumwambia spika, mwaka unapita na kuona tu huko wapi. Mengine yote unaweza kufanya, lakini kuwasiliana na huyu hufanyi. Haiwezekani. Itafika mahali watu wataruka na wewe tu, na usipige kelele, oh, sijui imekuwa, UMEYATAKA Mwenyewe. Sasa taratibu mnazijua. Taratibu mnazijua. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, tukifuata taratibu wala tuna ugomvi. Habari ya fomu zile za maadili ni lazima tujaze, ni takwa la katiba. Hata Mheshimiwa MBOWE alipokuwa magereza aliniandikia barua Disemba iliyopita ile. Kwa bwana, niko mahali ambapo siwezi kujaza zile fomu Segerea, lakini nikitoka nitajaza. Kulikuwa na ugomvi. Nilipotoka amejaza, lakini husemi, huandiki, huwasiliani, hufanyi nini. Wewe unapuyanga na yako, tukitoka una yako. Unamtandika huyo huyo unatakiwa ripoti kwake. Sasa mambo hayaendi hivyo, na katiba inakwambia mpe nakala mbili spika. Tena wengi nyinyi hampeleki nakala zenu kwa spika. Ikaje huwa nazitafuta huko na nazipata. Lakini mjue nakala zile mnapaswa mzilete kwa spika. Ndivyo katiba inavyosema. Alafu na mimi napeleka sasa kule kunakotakiwa. Wala sijawahi kuchungulia fomu ya mtu, sijui mtu ana mali ngapi. Wala sihangaikagi na jambo hilo. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi kwamba ataona kwamba sina kitu au nina kitu. Ni utaratibu tumewekwa. Kwa hiyo kwa kweli, kwa maoni yangu mimi, kama hili ila kujitakia tu. La kujitakia tu. Ni kama lile la yule wa Arumeru Mashariki mwanzoni, la kujitakia tu. Wewe unakaa karibu mwaka uwasiliani chochote. Na rafiki zangu, basi hata chama chako, na basi chama chako kiniambie bwana mbunge wetu hayupo anaumwa. Hicho chama waliwahi hata siku moja? Hata kiongozi wa upinzani basi uniambie bwana, na mgonjwa wangu hivi na hivi, simuone hajaja bungeni, hayupo kwa sababu hii. Waliwahi? Hata chifu wipu wao basi bwana yeye, katika wabunge wangu kuna huyu yuko hivi na udhuru fulani, mliwahi? Kwa hiyo mimi nikichukua hatua mwisho ndo wakulaumiwa kweli? Haiwezekani, haiendi hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo jamani. Mtaturu, hongera sana, tuendelee kuchapa kazi. Wananchi wa Singida Mashariki naye mwakilishi. Mengine hayo ikibidi tutayajibu huko huko kwenye mitandao ikibidi, lakini mpaka sasa sione umuhimu wa kufanya hivyo. Lakini tuelewane, haonewi mtu kwa sababu yoyote ile. Likikupata umelitaka mwenyewe, umelilea mwenyewe, ujeuri tu, kiburi ambacho hakina tija, hakina nini. Sasa tunavuna tunavyokipanda.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo Bazaar.
Kwa wabunifu wa mapazia, tuna materials za kisasa za kutengenezea mapazia, yani curtain materials. Zipo shuka za cotton, yani high quality na hazivutiki. Kariakoo Bazaar tunang'arisha nyumba yako.
Tunang'arisha nyumba yako.
Ni kwa kukuletea materials za makapeti, yani PVC zenye sponge na za kawaida. Mafundi wa masofa na wauzaji wa sofa materials, mzigo upo wa kutosha. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.